Kabisa.
Mechi umeionaje? Dakika 90 mmeibuka na ushindi, lakini mmekuwa mabingwa.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, maana unajua sisi binadamu bila yeye hatuwezi. Kingine, taarifa iwafikie, taarifa iwafikie wachambuzi wote ambao wakati msimu unaendelea walikuwa wanapiga tantalila nyingi, walikuwa wanatufundisha namna gani ambavyo Yanga wanatakiwa tufanye, lakini leo tumewaonyesha namna gani ambavyo Yanga huwa inafanya. Leo tumeonyesha namna gani ambavyo Yanga huwa inafanya. Mara ya tano tunamkanda mtani, mara ya nne tunachukua ubingwa mfululizo. Ni furaha iliyoje!
Mashabiki wa Simba walikuwa wanasema, wanamtaja zaidi Mpanzu kwamba kwenye mchezo wa leo huenda akawa ni mwiba mkali kwenu, lakini haikuwa hivyo.
Kwa takwimu zangu mimi nimeangalia mpira dakika zote 90. Kwa takwimu zangu Mpanzu kapiga shuti moja tu na shuti lenyewe halikulenga lango. Sasa sijui mchezaji unamwangalia kwa namna gani, yani anatakiwa acheze vipi yani. Lakini kwa mechi ya leo nothing, hajafanya chochote. Yani wazungu wanasema nothing yani. Hakuna Mpanzu wala hakuna Panzu wala hakuna Balale, hakuna chochote kile yani. Leo ni Pacome, leo ni wachezaji wote wa Yanga. Kwanza kuna mtu leo, kuna mtu anaitwa Duke. Huyo Duke Abuya, huyo Duke ni Esa Abuya. Asubuhi alikuwa kwenye maandamano Nairobi, afu jioni kaja kupiga mechi.
Mashabiki wa Simba wanalalamika kwamba marefa, kwamba ile penalti ya kwanza haikuwa penalti sahihi, yaani wanaona kama marefa waliwaonea.
Wote tumeangalia mpira, wote tumetazama mpira. Unajua Pacome ni mchezaji ambaye ana akili sana ya mpira. Pacome ameingia ndani ya boksi. Alichokifanya baada ya kuona kama anakuja, cha kwanza kabisa mchezaji alikuwa Mzize, akaanza kucheza mpira yeye kwanza.
Kwa Mzize
Kitendo cha sekunde tu baada ya ule mpira kuchezwa, Kamara akabaki anamface yule striker. Akupata mpira, mpira ushapita kaenda kakutana na mtu. Anakuambia any contact ndani ya 18 hiyo ni penalty bro. That's all. Marefa hawakuwa na upendeleo wowote.
Kwa hiyo unakubali kwamba ile mechi ya mwanzo, unakumbuka ile mechi ya mwanzo ya Simba na Yanga?
Mechi ipi? Ya msimu.
Mechi hii msimu huu, nani alikutana na mpira na nani alikutana na mpira?
Sijaelewa swali lako.
Kumbuka, kumbuka brother, umeona haki ilipotendeka leo?
Nikumbuke nini? Haki ipi hiyo?
Unakumbuka mechi ya mwanzo Kijili anakutana na nani? Na Boka.